Tangia umegawanya bahari ya Shamu, haitaka igawanyike tena. Mkono wako ulitenalo.
Bwana Yesu asifiwe. Heri ya mwaka mpya. Amen. Neno ambalo Baba ameliachia kwako leo, maalum kwa ajili yako wewe, siku ya leo. Ina maana kama umekuja hapa, ni yeye ndiye aliyekufanya ufike mahali hapa, na anajua unahitaji hili neno. Amen. Neno letu la leo ambalo ameliachilia Baba mwenyewe lina kichwa kinasema uaminifu, kwenye mabano andika kwa Mungu. Uaminifu kwenye mabano kwa Mungu. Uaminifu ni nini? Uaminifu kwa Mungu ni nini? Uaminifu ni kutenda yaliyo mema mbele za Mungu katika haki na kweli, bila kujali fadhila. Wakati unatenda, sio kwamba unatenda kwa sababu Mungu afanye kitu fulani. Unapotenda usisubiri fadhila. Sasa uaminifu kwa Mungu ni kutenda yale yanayopendeza Mungu katika kweli na katika haki, bila kutegemea au kujali fadhila, huku ukimtumainia yeye 100%. Anamaanisha nini? Ukimtegemea 100% kwamba hata kama wakati unatenda yanayompendeza Mungu uko ndani ya tanuru la moto, kwamba unampendeza Mungu hauna kazi, unatenda yanayompendeza Mungu una matatizo kwenye ndoa, unatenda yanayompendeza Mungu hauna pesa, unatenda yanayompendeza Mungu wewe ni mgonjwa, lakini bado unaendelea kutumainia yeye. Huo ndio unaitwa uaminifu. Uaminifu ni kutenda yaliyo mema mbele za Mungu katika kweli na katika haki, bila kujali fadhila, huku ukimtumainia yeye. Inamaanisha kuna uvumilivu huko ndani hapo, kuna unyenyekevu huko ndani ya uaminifu, kuna upendo huko ndani ya uaminifu, na vile vingine vyote nilivyofundisha kule nyuma. Kuna shukrani iko ndani ya uaminifu. Amen. Uaminifu ni kuwa tayari kwa chochote kile, kuwa tayari kwa lolote lile, kuwa tayari kuteswa, kuwa tayari kukutwa na lolote kwa ajili ya Mungu. Amen. Uaminifu ni kuwa tayari kufanywa chochote. Hata kama unakutana na majambazi wanakuambia sema sasa, mkashifu sasa Mungu wako. Uko tayari kukatwa shingo na uko tayari kupoteza kila kitu kwa ajili ya Mungu. Huo ndio uaminifu. Kwa mfano rahisi sana, mume na mke wanapoenda kanisani kwa ajili ya kufunga ndoa. Hapa nataka ufananishe uaminifu kati yako na Mungu, uaminifu ambao Mungu anautaka. Mume na mke wanaenda kanisani kufunga ndoa na wanaapa kiapo, nitakupenda katika shida na raha, katika magonjwa na afya, sitakuwa na mwingine, nitakupenda wewe tu mpaka kifo kitutenganishe. Wanaweka kiapo. Ndio huo uaminifu Mungu anaotaka, kwa sababu yeye tayari ni mwaminifu kwako. Mungu ni mwaminifu na anataka na sisi tuwe mwaminifu. Hii ni kama contract kati ya watu wawili. Yeye ni mwaminifu na wewe, Mungu anataka wewe uwe mwaminifu kwake katika shida na raha, katika afya na magonjwa, uwe nacho usiwe nacho, vyovyote vile jinsi ulivyo.
Anataka umwamini yeye, uwe na uaminifu kwake, kama bwana harusi na bibi harusi, kama mke na mume. Unavyoona kwamba sasa nikienda kwa mwanamke mwingine ninamkosea mke wangu, sasa nikienda kwa mwanamume mwingine nje ya ndoa ninamkosea mume wangu. Ndivyo hivyo hivyo Mungu anavyotaka, kwamba yeye ni Mungu wako, usiende kwa mume mwingine. Amen. Haleluya. Yeye ni mume wako, usiende kwa mume mwingine katika shida na raha, katika magonjwa na afya, kwa hali yoyote ile, usiende kwa mwanaume mwingine. Kuwa na uaminifu kwa yule mmoja tu ambaye ni Mungu, na hapo ndipo yeye atakuwa mwaminifu kwako. Ahadi zake, ametoa ahadi nyingi sana. Kuna ahadi nyingi sana kwenye Biblia zaidi ya 8,000. Lakini ile ni kama contract. Contract kati ya watu wawili, mnakubaliana, mimi nitakuwa mwaminifu na wewe utakuwa mwaminifu. Mmoja akivunja hilo kubaliano, inakuwa tena ni breach of contract. Wale maloya inaitwa breach of contract. Mmoja amevunja makubaliano, kinachotokea nini? Hakuna tena makubaliano. Amen. Na ndio hapo unakosa kuzirithi zile ahadi zote ambazo Mungu ameziahidi kwa sababu ya breach of contract. Umevunja mkataba. Kama ulitoka ukaenda kwa mume mwingine, umemwacha ukaenda kwa waganga wa kienyeji, umemwacha ukaenda kwa miungu mingine. Wengine mko hapa Disemba mlikuwa kule kwenu mnachinjia mizimu ng'ombe na kuiambia vitu. Wengine mnaenda kwenye mapango mnaiambia ile miungu yenu mambo mnayotaka, mnainyenyekea na kuiabudu. Wengine si Disemba mlikuwa kule kwenu mnachinja mila, alafu leo uko hapa simple, umeenda kwa mume mwingine. Kama kwenye ndoa tayari wewe ukitoka nje ya ndoa, tayari umetoka nje ya ndoa, umevunja agano. Ndivyo hivyo hivyo kwa Mungu. Ndivyo hivyo hivyo kwa Mungu, uaminifu anaotaka kwako. Usimwache, ujue yeye ndiye yeye. Unapoenda kwa mizimu, kwa waganga, kwa wasoma nyota, wewe tayari umetembea nje ya agano. Ni sawasawa na mke au mume aliyetembea nje ya ndoa. Amen. Tena kwenye lile agano la ndoa unajicommit. Unajicommit kuwaacha wengine wote. Kama ulikuwa nao huko unajicommit. Sasa ninajicommit kwa huyu tu. Wale niliokuwa nao zamani ninawaacha, siwataki tena. Ninawaacha sasa, mimi niko na huyu tu. Katika shida na raha, katika magonjwa na afya, ni yeye tu. Nimpende katika hali zote. Hicho ndo Mungu anachokitaka. Amen. Sasa anasema watu wengi sana siku hizi hawana uaminifu kwake. Kwa maneno marahisi, wengi sana bado hamko kwenye mikataba na Mungu. Mikataba yenu ilishavunjika kwa sababu ya kupoteza uaminifu. Wengi sana hawana uaminifu kwake. Wengi sana hawana uaminifu kwake. Walishamwacha. Wamemwacha wakaenda kwingine. Wamemwacha wanafanya yale yasiyompendeza. Tumeona kwenye definition, uaminifu ni kutenda yale yanayompendeza Mungu katika haki na kweli, bila kutegemea fadhila. Unapokuwa mume na mke, unapotenda mema, unapotenda haki kwa mke wako au mume wako, hautegemei fadhila.
Unatenda kwa sababu huyu ni mke wako na huyu ni mume wako. Katika hali zote unapotenda, sio unasema ngoja nikampikie mume wangu ili afanye 1 2 3. Hayo wanafanyaga wale wanaotafuta masponsa wale. Kwani bado mpo? Wale wenye masponsa bado mpo? Mmeamua kuvuka na huu mwaka, natumaini mmewaacha 2018. Si ndio? Wale wenye masponsa ndo wanaenda kufanya wakitegemea fadhila. Sasa ngoja nimpikie chakula kitamu, akija hapa najua ataniachia kamilioni. Lakini ukishaingia kwenye agano la ndoa, huyo ni mume wako, huyo ni mke wako. Chochote unachofanya sio unafanya ukitegemea fadhila. Ndivyo Mungu anavyotaka. Mume au mke akiamua sasa ngoja nimpelekee mke wangu zawadi, ni mpaka aamue. Sio kwa sababu wewe umempikia chakula kizuri, sio kwa sababu wewe umemfulia nguo au umefanya 1 2 3. Ndivyo Mungu anavyotaka. Sio unatenda mema, unaamua kufanya mema ili tu Mungu akupe kazi, ili tu Mungu akuponye, ili tu Mungu akupe mume. Mungu anataka unatenda yale yanayompendeza bila kutegemea fadhila yoyote kutoka kwake. Sasa anasema wengi sana, wengi sana hawana tena uaminifu kwa Mungu, wameshaupoteza siku nyingi kwa sababu ya kutenda maovu, kwa sababu ya kwenda kwa miungu mingine, kwa sababu wanamchukulia Mungu kawaida sana. Wameshapoteza, wamesha breach contract siku nyingi sana. Anasema wengi sana hawana uaminifu kwake, wamemuacha, wamemuacha siku nyingi sana. Amri ya kwanza kabisa ya Mungu, Kutoka 20:1, amri ya kwanza inasemaje? Si huwa tunaimbaga kila siku, usiabudu miungu mingine. Imagine amri ya kwanza hapo ni kwamba nakwambia mimi ndiye mume wako, the only husband. Usiwe na mume mwingine yoyote tena nje, usiwe na mwanamume mwingine tena popote pale. Na ndio maana ameweka ya kwanza kabisa, mimi ni Mungu wako, usiabudu miungu mingine. Na tena amesema yeye ni Mungu mwenye wivu. Yeye ni Mungu mwenye wivu. Ni kama mume au mke, kama kwenye ndoa tu. Kwa nini uwe na miungu mwingine? Kwa nini ukaisujudia miungu mingine? Wale ambao mnaendaga mwisho wa mwaka, muhakikishe huko mnakoenda sio mnaenda kuabudu miungu mingine. Maana hata kama hujui, kuna mtu anaweza kusema mimi sijui, nilikuwa sijui. Kutokujua sio sababu ya kumpa Mungu. Hiyo sio sababu. Hiyo unaita lame excuse. Mungu ana expect wewe ujue, uwe sensitive kwamba huku ninakoenda ninaenda kwa miungu mingine. Mnachinja kwenye jiwe, kwenye nini, mnaanza kuiongelesha jiwe 1 2 3 chini ya mti, hiyo ndo miungu mingine. Sasa kama ni mmoja wapo ulienda huko Disemba au unaendaga kila Disemba au kila lini kwa ajili ya miungu mingine, nyoka inaenda inapewa chakula inanyenyekewa, mnaibusu nyoka kama Mungu. Au ndo waume wengine ambao Mungu anawasema usiabudu miungu mingine. Amri yake ya kwanza na ni kubwa mno. Mithali 28:20a. Mithali 28:20a. Anasema mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Amen. Sasa miungu mingine, Miungu mingine ni chochote kile unachokipa tumaini, chochote kile unachokiabudu na kikusujudia kuliko Mungu. Ni kile ambacho kimechukua nafasi ya Mungu, chochote kile ambacho kimechukua nafasi ya Mungu, hiyo ndio miungu mingine. Waganga wa kienyeji, tumaini lako umeweka kwa mganga wa kienyeji. Wasoma nyota, mizimu. Msije mkadanganywa kwamba mizimu sio miungu. Msije mkadanganywa hapo. Msidanganywe kwamba mizimu sio miungu, ni miungu ile ambayo mnaenda kuiabudu na kuichinjia na kuisemea maneno, ni miungu mingine. Miti, wengine huko kwao wana nyoka special. Mambo yasipoenda kazini anaenda kwa yule nyoka kama Mungu kwenye mapango huko. Wengine kwenye mti anaenda anatoa na sadaka yake hapo. Hiyo yote ni miungu mingine. Tayari wewe umeshakosa uaminifu kwa Mungu. Umesha breach contract. Umeshavunja makubaliano yako na Mungu. Amen. Yeremia 3:1 inasema, watu husema mtu akimwacha mkewe naye akienda zake akawa mke wa mtu mwingine, je, mtu huyu atamrudia tena? Je, nchi hiyo haitatiwa unajisi? Lakini wewe umefanya mambo ya ukahaba na wapenzi wengi, nawe je, utanirudia mimi? Asema Bwana. Mungu amemwita mtu ambaye anaabudu miungu mingine kahaba. Mungu amemwita mtu ambaye anaabudu miungu mingine, yuko anategemea miungu mingine, akamwacha yeye kahaba, kwamba ana wapenzi wengine wa nje ingawa yuko kwenye agano. Anasema mtu wa namna hiyo atanirudia mimi? Twende Yeremia 11, 15 na 17. Yeremia 11 mstari wa 15, 16 na 17. Anasema, huyu ni Mungu anasema, mpenzi wangu afanya nini nyumbani mwangu ikiwa amefanya uasherati? Anauliza, mpenzi wangu afanya nini nyumbani kwangu ikiwa amefanya uasherati? Anauliza, huyu mtu wangu anafanya nini hapa hemani mwangu ikiwa amevunja agano na kuwa kahaba kwa kufanya uasherati, kwa kuniacha na kwenda kwa miungu mingine, bado anafanya nini kwangu? Huyo Mungu anauliza. Mpenzi wangu afanya nini nyumbani mwangu ikiwa amefanya uasherati? Je, nadhiri zako na nyama takatifu zitakuondolea hatia? Ufanyapo maovu ndipo uonapo furaha. Na nadhiri zako na nyama takatifu zitakuondolea hatia? Uko ndani ya ndoa, umetoka nje ya ndoa, unafikiri ukirudi na kuku na nini ukapika pika chakula kizuri, hiyo bado haibadilishi kwamba ulitoka nje ya ndoa, na haiondoi hatia. Hata kama urudi na zawadi ya gari, hata kama urudi na kitu gani sijui, haibadilishi hatia. Anamaanisha hata uende na sadaka, umetoka kwa miungu mingine alafu uje na sadaka za kutetemesha madhabahu, bado haibadilishi, haiondoi hatia kwamba umekuwa kahaba, umefanya uasherati, umemwacha ukaenda kwa miungu mingine, umemwacha ukafanya mambo yasiyompendeza. Hata utoe sadaka za kutetemesha kiasi gani, bado hazina haki ya kubadilisha kile kilichotokea.
Ndio hapa anasema nadhiri zako na nyama takatifu zitakuondolea hatia. Ufanyapo uovu ndipo unapo furaha. 16 anasema Bwana alikuita jina lako mzeituni wenye majani mabichi, mzuri, mwenye matunda mema. Kwa kelele za mshindo mkuu amewasha moto juu yake na matawi yake yamevunjika. Kwa maana Bwana wa majeshi aliyekupanda ametamka mabaya juu yako kwa sababu ya maovu ya Israel na ya nyumba ya Yuda waliotenda juu ya nafsi zao wenyewe kwa kunikasirisha, wakimfukizia Baali uvumba. Wamemkasirisha kwa kwenda kwa miungu mingine. Sasa wengine wanaona kawaida tu. Wanaona kawaida kumchukiza Mungu. Wanaona kawaida. Wanaona kawaida kutenda dhambi. Wanaona kawaida kufanya yale yasiyompendeza. Unaongea uongo unaona ni kawaida tu. Unazini unaona ni sawa tu. Unaiba unaona kawaida. Na tena unajua kabisa hapa anafanya namkosea Mungu, lakini bado unafanya. Unajua kabisa ninamchukiza Mungu. Hapa nafanya ninamchukiza mume wangu. Sasa nataka kila unachofanya jua kwamba uko kwenye contract ya uaminifu na Mungu. Kila unachofanya kinaweza kikabatilisha huo mkataba wako na Mungu, mkataba wa uaminifu. Ukitaka kurithi ahadi zake, lazima ule mkataba uwe valid. Ule mkataba kati yako na Mungu lazima uwe valid. Uwe mkataba ambao sio batili, kwamba kila sehemu imefanya sehemu yake. Kila part imefanya part yake. Kila part imesimama kwenye nafasi yake. Huo ndio uaminifu na huo ndio utafanya huo mkataba uwe valid. Sasa ume breach contract. Halafu sasa hapo unategemea utaenda na haki zile zile? Hauna haki mbele zake. Yeye ni mwaminifu daima. He is forever faithful. Baba, yeye ni mwaminifu daima. Wewe ni mwaminifu kwake. Mkataba wenu uko valid? Hilo ndo swali. Una uwezo wa kumdai? Una confidence kabisa wewe na Mungu mko sawa? Nataka kila mmoja ajikague. Uaminifu, narudi kwenye definition, ni kutenda yanayompendeza Mungu katika haki na kweli bila kujali fadhila, na ukimtegemea yeye tu. Haijalishi uko ndani ya tanuru la moto. Haijalishi wewe sasa hizi unapitia kipindi ambacho hujawahi kukifikiria maisha yako yote. Haijalishi kile unachomuomba Mungu hajawahi kukupa na umemwomba miaka 10. Haijalishi. Uaminifu ni kuendelea kukaa ndani ya agano kama agano la ndoa. Kama unavyowapa kanisani wakati unafunga ndoa, katika shida na raha, katika magonjwa na afya. Nikupende unipende, wengine wote ninawaacha, niko na wewe tu Mungu. Sitaenda kwa mganga wa kienyeji wala kwa mizimu. Mimi na wewe daima. Niwe mgonjwa niwe mzima, mimi na wewe daima. Niwe sina hela niwe nina hela, mimi na wewe daima. Huo ndo unaitwa uaminifu. Kukosa uaminifu ni pale unapojiona huna hela, alafu unaamua kumwacha Mungu. Pale unapojiona sina kazi, alafu unaamua kumwacha Mungu. Pale unapoona mbona ndoa yangu inawaka moto, alafu unaamua kumwacha Mungu. Hapo umevunja mkataba na Mungu wa uaminifu. Yeye yuko vile vile, habadiliki, unchangeable. Uaminifu wake uko vile vile, haubadiliki.
Habadiliki. Je, wewe bado uko na uaminifu ule ule kwa Mungu? Unafanya yale yanayompendeza bila kujali fadhila? Sio kahaba. Haujatoka nje ya ndoa. Kutoka nje ya ndoa namaanisha hujamuacha Mungu wako ukaenda kwa miungu mingine. Tumesoma kwenye Yeremia. Yeremia 3:1 tumesoma. Na Yeremia 11, 15, 16 na 17. Mpenzi wangu ataniacha. Mpenzi wangu afanya nini nyumbani mwangu ikiwa amefanya uasherati? Uasherati ni kwa wale watu ambao wako ndani ya ndoa, kutembea nje ya ndoa, huo ndio uasherati. Anauliza, mpenzi wangu anafanya nini nyumbani kwangu? Yaani amekujaje hapa hemani mwangu? Sio hemani mwangu. Hata amekujaje, ana ujasiri gani wa kupiga magoti mbele zangu ikiwa amefanya uasherati? Juzi umetoka kwa miungu mingine, leo umepiga magoti ndio mwambia Mungu, ninaomba unisaidie. Anakuuliza unafanya nini nyumbani kwake ikiwa umefanya uasherati? Amen. Sasa hiyo miungu mingine tena, anasema wengine wako tayari kusujudu mbele za miungu mingine, lakini kwake hawaoni thamani yoyote, na wanasahau hata jinsi walivyo, pumzi walionayo. Hata wale wanaosujudia miungu mingine imeumbwa na Mungu. Waganga wa kienyeji wameumbwa na Mungu. Hivyo kweli inakuwaje kwaje mtu unamwamini mtu ambaye ameumbwa na Mungu na usimwamini Mungu? How? Inakuwa ni akili yako kweli? Unawekaje tumaini kwa mganga wa kienyeji aliyeumbwa na Mungu, ambaye Mungu saa yote akiamua kumzima anamzima, lakini wewe ndio umeweka tumaini lako kwake, ukamwacha Mungu ambaye akwambie hata uje na kuku wa kijani, kuku mweusi, kondoo mwenye doa jeupe, uje na shilingi ngapi, rudi tu kwake. Kila mmoja popote alipofika ajue kwamba ni kwa uweza wa Mungu. Kuwa na pumzi tu hata kama una chakula ni sababu tosha ya kumshukuru Mungu. Kwa nini unamkatia tamaa? Kwa nini unamkatia tamaa? Uko ndani ya ndoa. Narudi kwenye mfano wetu wa mume na mke. Kama hamna chakula, utakimbia. Utamuacha huyo mke au mume kwa sababu hakuna chakula. Utamuacha kwa sababu hakununulii nguo. Ndio Mungu anavyotaka katika shida na raha. Kule amesema bila kutegemea fadhila. Umpende Mungu wako hivyo hivyo unavyofanya, usitegemee chochote in return. Kama ataamua kukupa, atakupa kwa mapenzi yake, lakini sio tu kwa sababu wewe umekuwa mwaminifu, sio tu kwa sababu wewe unatenda yale yanayompendeza. Sasa imagine vile unavyonyenyekea miungu mingine, vile unavyonyenyekea waganga wa kienyeji, alafu Mungu unamchukulia kawaida. Kwa nini unatetemeka kwa mganga wa kienyeji? Kwa nini kwa mganga wa kienyeji unaenda kwa heshima zote? Si mnaendaga kwa heshima zote? Kile anachosema unaona kama vile ndo amesema. Hata akikwambia utembee kwa magoti, utatembea. Akikwambia rudi kinyume nyume, pita kwenye mlango kinyume, utafanya. Lakini kwa nini usinyenyekee kwa Mungu wako? Unafanya hivyo hivyo. Je, unafanya kwa Mungu wako hivyo hivyo? Kwa nini sio kwa Mungu wako? Kwa nini unaweza kunyenyekea kwa mganga wa kienyeji, sio kwa Mungu wako? Sasa wengi wanaifurahia miungu, wanainyenyekea miungu, wanaitegemea miungu, wamemwacha Mungu. Umevunja mkataba.
Wa uaminifu kwa Mungu, na wanajiona wako sawa tu. Tena wengine hawataki hata kumsikia wala kusikia habari zake, wameshamkatia tamaa, hawataki kumsikia wala kusikia habari zake, hata neno lake wanaliona si kitu, wanalichukulia kawaida. Acha dhambi. Ni dhambi gani waga inakutesa sana? Dhambi gani hiyo? Ni kitu gani kinakufanya ukose ufalme wa mbingu? Ni nini hicho? Ni kitu gani kinakufanya uaminifu wako na Mungu upotee? Sasa anasema wengi sana hata neno lake hawalitaki kulisikia wala kulifuata, wala hawataki kutembea katika njia anayoitaka yeye. Wanadanganyika na mambo ya ulimwengu, tamaa za ulimwengu, wanafuata mambo ya kidunia na wanaona ni sawa tu, wanaona ni sawa tu. Zinaa, Baba ametaja hii dhambi, zinaa. Zinaa, niliwaambia zinaa ni ya kuikimbia. Zinaa kimbia, usiseme I am strong. Hata uwe strong kiasi gani, ukiona zinaa hii hapa inakuja, toka mbio. Zinaa usiikimbilie, kimbia. Na unajua wakati zinaa inakuja, kuna mtu ambaye hajui wakati anaenda kuzini, kuna mtu ambaye huwa hajui. Unaiona kabisa hii hapa inakuja. Usijali ukikimbia kule nyuma watakusemaje. Usijali nani alikuona wakati unakimbia. Kimbia zinaa. Wala usiende ukasema I am strong, I am so strong, nitaishinda hii zinaa. Biblia inasema ikimbie, imejua hapa hakuna cha kuwa strong. Amen. Zinaa Baba ameitaja zinaa. Wengi sana mikataba yenu imevunjika kwa ajili ya zinaa. Uzinzi. Uzinzi. Tendo la ndoa ni kwa ajili ya watu waliokuwepo kwenye agano la ndoa. Full stop. Hakuna justification. Hakuna justification kwenye uzinzi. Kufanya tendo la ndoa ni ndani ya ndoa tu. Single lady mmoja akanifuata akaniambia, nimetoka kwenye seminar Grace for Singles, nimejitahidi kweli, nimeacha uzinzi. Na nimemwambia boyfriend, akaniambia kwa kweli dunia hii ya leo, kwa nini unakiri dunia hii ya leo? Dunia hii ya leo, kajaribu kuuliza kama utapata mwanaume anayeweza. Akaniambia nikaenda nikafanya research, nikauliza wanaume watano. Wote wakaniambia hamna kitu kama hicho. Kwamba eti haiwezekani uwe boyfriend na girlfriend msifanye mapenzi. Akaniambia sio hiyo tu mtumishi, hata marafiki zangu wa kike wananishangaa. Single ladies mko? Mmeacha uzinzi? Yaani hata kama umeachwa. Hata kama umeachwa ujue Mungu anatabasamu huko aliko. Hata kama umeachwa ujue Mungu anatabasamu. Niliwaambia bora umfurahishe Mungu. Hata kama kuna watu 1000 wako against you, kile unachofanya kama unajua Mungu anatabasamu, fanya kwa moyo mweupe wenye furaha. Amen. Hata kama umemwambia no sex, akakwambia mimi na wewe basi, acha aende. Acha aende. Sasa imagine marafiki zake wa kike wanamshangaa. Anasema baba, wengi wanaendekeza uzinzi. Yeye mwenyewe ndo aliyesema hichi. Na wako free. Wengine wako ndani ya ndoa bado wako na watu wengine nje ya ndoa. Umevunja mkataba. Uzinzi.
Usijali umefanya research wote wamekwambia haiwezekani. Tena kufanya research ina maana umwamini. Ni mwanaume yupi anayesema hichi kitu hakiwezekani? Je, kuna neno gumu la kumshinda Mungu? Hakuna. Wewe mwanaume kama umeamua huwezi, ni mwenyewe umeamua huwezi. Zinaa. Wengi sana mmekamatwa hapo. Mwili wako umeufanya hauna thamani tena. Kama mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, kwa nini umeacha ulichezewe chezewe? Nilisema sex ni final act of giving. Niliwafundisha single ladies. Sex is the final act of giving. Hautoitoi tu kwa just anyone, kwa yeyote yule. Ni kitendo cha mwisho kabisa, ni zawadi ya mwisho sana ambayo unaweza kumuofa mtu, mwili wako. Kwa nini unautoa tu kwa yeyote yule? Sasa anasema zinaa. Anasema unaona sawa kunikosea mimi kwa kuendekeza zinaa. Anasema wanaona sawa kunikosea mimi kwa kuendekeza zinaa. Na tena uaminifu wao wameweka sehemu nyingine ambako hakuwasaidii chochote. Uaminifu wao wameweka sehemu nyingine kwa waganga wapi wapi ambako hakuwasaidii chochote. Wameniacha mimi. Analalamika. Mungu analalamika. Alafu bado cha ajabu unaona mambo yaendi, unarudi kwa confidence. Wakati ulishamuacha na mkataba ukauvunja. Kama ulivunja mkataba, kurudisha tena hapo inabidi muanze upya. Muanze upya makubaliano tena. Sasa wewe na Mungu bado mko ndani ya mkataba. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe. Dada Colin, mimi nilikuwa nashindwa kusimama kiimani kutokana na dhambi ya uzinzi. Lakini nimeanza kuona mabadiliko kutokana na kupitia shuhuda za single ladies. Now I can. Kukataa mtu akinifuata hata kama atakuja na vishawishi gani, kweli sijawahi. Alikuwa akinifuata mwanaume na mwangalia na kubali, ila nimegundua yuko mwanaume zaidi ya wanaume wote duniani, naye ni Yesu Kristo. Ananibadilisha, anakataa dhambi ya uzinzi. Nasema iweje nikubali furaha ya sekunde moja nikose furaha ya maisha? Yes, huyu nimempenda huyu. Hiyo pleasure ya huo muda ukose mbingu kwa ajili ya hiyo raha ya huo muda ya sekunde ngapi, dakika ngapi? Anasema iweje kweli nilikubali kukosa furaha ya sekunde moja nikose furaha ya maisha? Nimeacha yote, masponsa wote. Yaani nimerudi kwa Mungu kwa miguu miwili. Ni bora nimkimbilie Mungu ambaye kuna pumziko la milele. Ayubu alikuwa anaambiwa na mkewe kufuru ufe mume wangu, lakini alisema huyu ni baba tu, hata iweje hamuachi. Ni bora nafsi yangu imuone Bwana kuliko matendo mabaya nikamkufuru Mungu wangu. Nimeona kwa Yesu kuna kila kitu. Now my sponsor is Jesus. Namtegemea yeye tu. Dakole, yani kwa jinsi nilivyokuwa nyuma ingekuwa ngumu kumkatalia sana. Katuma text huku ya mume wa mtu ambaye amemwambia twende Nairobi. Ana mke wake? Twende Nairobi baby. Sasa ndo ananiambia hapa, Dakole, yani kwa jinsi nilivyokuwa huko nyuma ingekuwa ngumu kumkatalia sana, ila toka nimesema nao uzinzi basi Nataka kuheshimika kwa Yesu. Naona mabadiliko, maana dhambi iliyokuwa inanirudisha nyuma ni uzinzi tu. Yaani tena nikamtumia hadi na ule ushuhuda wa mke aliyechepuka, nao naweza kushinda na kukimbia dhambi. Asante Yesu. Huyu amevuka. Kavuka. Na hizi test ame screenshot, ukizisoma kweli unaona huyu katembelewa na Yesu. Jinsi anavyomjibu na kumshauri, yani wewe umemwacha kweli mke wako? Hujui kama unatenda dhambi? Ambaye ndo alikuwa sponsor mara ya kwanza, anamwambia sponsor hivyo. Nani anaweza? Sponsor hao kwanza niliwaambia tangia mwaka jana sponsors muache. Kama umevuka nao leo hii nenda kawaache. Amemshauri na kumshauri kabisa. Anamuuliza, anamwambia mke wangu sijui yuko Dubai, sijui yuko wapi, kwa hiyo natafuta na nataka tu starehe. Akamwambia yani kwa hiyo mimi ndo starehe. Na kweli kabisa mnakubali kwamba wewe ni starehe. Anataka mtu akumliwaza. Wewe wa kwako yuko sehemu, kwa sababu uko umeganda kwa wa mwingine, hauwezi kukutana naye. Niliwaambia single ladies, mko busy na waume za watu, utakutana saa ngapi na yule wa kwako? Uzinzi. Usikubali kushindwa na hii dhambi. Usikubali hii dhambi kushinde, kimbia. Zinaa ikimbie, usiibembeleze hata kidogo. Mwingine akaniambia ameweza kuwaacha wanaume wengine wote kabisa, ila kuna mmoja tu ambaye ni mume wa mtu. Kila nikijitahidi nashindwa, na kuna business tunafanya pamoja. Huo ndo mtego hapo, ndo umetegewa hapo. Hapo ndo ulipowekewa mtego. Na uzuri ni kwamba tayari unajua hiyo business, hiyo ndo mtego huo. Mjaribu Mungu wako. Hata kama hiyo business ndio inayokulaza hapa mjini, unafikiri utakufa na njaa? Utawezaje kutoka wakati umeshategemea business na mko share? Na unafanyaje business na mume wa mtu share? Mwingine aliniambia una maproject makubwa makubwa huko, maproject na mume wa mtu, maproject ya mashamba sio manini huko. Utaweza kutoka huko? Tukikwambia kamwache huyo, si utaanza kuwaza sasa lile shamba la milioni 100 niliache? Itakufaidia nini ukapata ulimwengu wote kabisa, tukakupa kila kitu, ukapata hasara ya nafsi yako? Ukitaka kumuona Mungu, achia vyote. Nimemwambia udada, nimemwambia sasa kama unashindwa kumwacha ni kwa sababu haiwezekani ushindwe kumwacha. Haiwezekani. Wewe mwambie straight. Mwambie kabisa kwa kumaanisha straight. Ukiona huyu nikimwambia anarudi na message zake tamtam, block. Block. Lakini mwenyewe unatengeneza mazingira. Unajitengenezea mazingira kwamba huyu ngoja tu nimwambie. Afu unafikiri yeye ajui, anajua tu huyu atakiniambia tuachane leo. Nikirudi tu na gia hii hapa tayari anakubali. Ameshakujua. Na tena ndo nimeanza naye biashara. Na tena anafanya naye biashara na maproject makubwa makubwa. Achilia yote. Kama uko serious, mwambie sitaki biashara hiyo share. Sitaki tena mahusiano. Naanza upya na Mungu. Mjaribu Mungu wako. Hautakaa ufe na njaa. Amen. Hallelujah. Zinaa. Matatizo. Hiki ni kichwa cha habari. Matatizo yanayopelekea kukosa uaminifu kwa Mungu.
Matatizo yanayopelekea kukosa uaminifu kwake. Namba 1, tamaa za mwili. Tamaa za kimwili. Dhambi karibia zote zinatokana na tamaa tu. Huyu anaiba kwa sababu ana tamaa. Huyu anazini ana tamaa. Huyu anataka sponsor ana tamaa. Anatamani vile vitu vya nje wanavyofanya wengine. Anatamani na yeye aendeshe magari. Anatamani na yeye awe na majumba. Hana hela, anaamua kuingia kwenye mambo ya ajabu ajabu, tamaa. Wengi wanajiingiza kwenye mambo ya kidunia kwa kutaka kumiliki vitu vinavyowazidi. Wanataka kumiliki vitu vinavyowazidi uwezo. Tamaa. Biblia inasema tamaa ikichukua mimba inazaa nini? Dhambi. Na dhambi ikikomaa inafanyaje? Inazaa mauti. Mauti, mauti ya kiroho, mauti ya nafsi. Mauti ziko nyingi sana, kibali. Hizo zote ni mauti. Ziko nyingi sana, vitu vinakufa kufa tu kwa sababu ya tamaa. Inawapelekea watu kukosa uaminifu kwa Mungu. Tamaa na kutenda yale ambayo hayampendezi. Tamaa ya kuolewa. Unataka kuolewa kwa nguvu. Hapo kuna shida kubwa sana. Unataka kuolewa kwa nguvu, utafanya whatever it takes. Yaani uko tayari kumkosea Mungu wako kwa sababu ya ndoa. Huyu anasema, mtumishi, mchana huu nilipoanza kumkaribisha Roho Mtakatifu nimeanguka. Halafu nikaanza kuwashwa sehemu za siri. Nimejikuna sana, yani mpaka ndani kabisa. Guess what? Leo baba kanitoa kwenye hichi kifungo. Kumbuka nimekwambia jana tu kwamba nikilala naota nafanya tendo la ndoa. Da, ahimidiwe Mungu wa mbinguni kwa kunisaidia juu ya hili. As I'm 100% sure amenitoa kwenye hiki kifungo cha majini mahaba. Kwani niko kwenye kuomba kwa ajili ya mume, lakini nikaanza kushangaa naota nafanya tendo la ndoa. Na imani nilikuwa na kifungo kikubwa sana hapa. Kwa maana nimewahi kuchanjwa chale sehemu za siri ezlimbwata. Mmenisikia vizuri? Mmenisikia? Amewahi kufanyaje? Kuchanjwa chale sehemu za siri kama limbwata. Asante Jehova Yire kwa kunitoa huku, maana yamkini ameona naomba nipate mume wakati bado na malimbwata ndani yangu. Na kitu cha kushangaza, sijaota ndoto kama hizo toka nimemaliza prayer marathon 1. Lakini toka juzi nikaanza kushangaa tena hizi ndoto zinanitokea wapi? Nitaka hata kuacha kuendelea kuomba. Nikamuuliza hilo limbwata ilikuwaje? Kaniambia, yaani mtumishi, kuna mwanaume nilizaa naye. Sasa akawa haonyeshi mwelekeo wowote, ikabidi niende kwa mganga ili nimkamate arudi awe wangu kabisa. Mnanisikia eh? Kuna vitu vingi sana tukafanya mimi pamoja na huyo mganga, ambapo kimojawapo ni hiyo ya kunichanja sehemu za siri, ili nitakapofanya naye tendo la ndoa aning'ang'anie kabisa, yani asiniache, tufunge ndoa kabisa. Kwanza wanaume wako huku mpo eh? Mnaomba au mnaendaenda tu? Haya, ili nitakapofanya naye tendo la ndoa ning'ang'anie kabisa, yani asipate kuniacha, tufunge ndoa kabisa. Lakini haikuwa hivyo, maana toka nimechanjwa hizo chale hajawahi hata kutaka kukutana na mimi kimwili. Maana toka nimechanjwa hizo chale hajawahi hata kutaka kukutana na mimi kimwili kabisa. As alikuwa anakuja kwa ajili ya mtoto, ila sio kwa ajili yangu. Yaani kama alijua kama kuna kitu kinaendelea kwangu. Nikaendelea kutumia mbinu zingine tena.
ila we didn't last longer. Ikafikia hatua akawa hata haji kabisa hata kumuona mtoto, na wala hakuwa mume wa mtu. Hadi leo hajaoa, ila nashukuru neema ya Mungu imenikomboa, kwa maana Dakole wadada tunahangaika sana. Ni neema ya Mungu tu ili tuokoe. Mpaka leo najiuliza, what if ingetokea kweli hayo madawa yakafanya kazi? Hebu ona sasa, bado maagano yanamtesa. Mganga tangia mchanje chale hajawahi, hata huyo mwanaume hajawahi. Labda alikuwa rohoni huyo mwanaume. Labda na yeye alikuwa anaomba eti. Sasa bado mdada anatembea na maagano, na unakubali kabisa kuchanjwa sehemu za siri. Ndio maana nauliza hivyo watu wanavyoendaga kwa waganga, inakuwa sio akili yako. Kama unajua mganga ameumbwa na Mungu, unawekaje tumaini hivyo? Hiyo imani ndio Mungu anayoitaka, imani ya namna hiyo. Imani kwamba mimi ninapochanjwa hapa, yani pale ni 100% unaamini. Sasa ukitoka kwa mganga na chale zako, ndani yako una celebrate. Si ndio? Kwamba sasa ninaenda kumkamata yule mwanaume. Sasa sipati picha ile siku akija siku ya kwanza kutembelea, na wewe ndio una chale zako tayari. Unatamani akwambie baby baby nini? Alafu na jamaa anakuaga, haya basi mimi naenda. Unafanyaje? Ile imani unayotoka nayo kwa mganga wa kienyeji, kwa nini usimpe Mungu? Kwa nini Mungu unamwekea doubts? Maana ukitoka kwa mganga unakuwa na confidence kabisa. Una uhakika kabisa kwamba hichi alichofanya mganga kinaenda kufanyika 100%. Hiyo imani kwa nini usimpe Mungu? Haya, huyu anasema, Shalom Dakole, nakiri nimemkosea Mungu wangu, mimi nimemkosea mno. Nishafanya prayer marathon ya kwanza ya toba, lakini nimemkosea Mungu wangu. Mume wangu ni mmoja wa Okay, huyu ana kesi, sitaki kwenda into detail sana. Au watu ambao wana kesi ya kufanya kitu fulani ameandika hapa. Mara baada ya kutokea ili tatizo, kwa hiyo amekamatwa mume wake. Mara baada ya kutokea ili tatizo nilimshukuru Mungu na kuomba rehema kwa Mungu juu yao. Lakini juzi nikashawishiwa na rafiki yangu kwenda kwa mganga ili kesi isiwe kubwa. Kwa mara ya kwanza tangu nizaliwe nikajiingiza huko kwa kuamini uganga. Leo tena tukapelekwa kwa mganga. Ilikuwa saa 9. Mganga akafanya mambo yake, akasema hawawezi kufungwa. Tumekaa saa 10, napigiwa simu, mume wako yuko mahakamani na unapelekwa gerezani Butimba huko Mwanza. Katoka kwa mganga saa 9. Saa 10 anapewa taarifa mume wake amekamatwa, kapelekwa mahakamani, wanapelekwa huko gerezani. Just imagine, nilisaa tu limepita, mganga katoka kuagua vyake, lakini ikaletwa taarifa wanapelekwa huko. Nimekosa kwa Mungu wangu, nimetambua kosa langu Dakole. Nimeichanganya, natamani nisirudi tena huko kuamini hayo mambo ya waganga. Narudi kwa Mungu wangu natubu, nisaidie kuomba toba dada yangu. Kama utaweza kunisaidia kunipa na vifungu pia vya kuniongoza. Sana huyu alikuwa anaijua kweli kabisa. Huu ni mzaa. Huu ni mzaa kwa Mungu. Tena anasema amemaliza prayer marathon vizuri kabisa. Kaenda kwa mganga na katoa na hela huko kwa mganga. Alafu mganga anakuambia hatafungwa. Wewe unatoka na imani kabisa 100%. Imani ambayo kwa Mungu unaweza usiwe nayo hata robo. Lakini unaweka imani 100% hatafungwa. Kwa sababu mganga kasema. Ndani ya lisali moja anapewa taarifa mume wako amefungwa. Mungu umeshamkosea. Kama ndo mkataba na Mungu umeshavunjika.
Mkataba wa uaminifu umevunjika. Unarudi kule kwenye Yeremia, huyu ni muasherati, atakaaje nyumbani kwangu wakati ni muasherati? Muasherati anaenda kwa waganga wa kienyeji, bado aje akae nyumbani kwangu kufanya nini? Bado utaenda tena mbele za Mungu, mwambie Mungu, mume wangu. Kwenye somo la imani niliwafundisha, anasema kwa nini kuwa na shaka na mimi? Aliuliza, kwa nini kuwa na shaka na mimi? Kwa nini? Wananijua? Wananijua kweli mimi ni Mungu? Baki kama unamjua utakuwa na shaka. Hata kile unachomuomba kama hakitakuwa vile unavyotaka. Kwa nini uweke tumaini kwa mganga wa kienyeji? Umekubali kuwa mwasherati, kahaba. Hapo tayari keshaingia kwenye vifungo. Maana sijui hata huyu mganga wa kienyeji alimwekea maagano gani. Sijui alimwekea maagano gani. Kesha muingiza kwenye vifungo, aache aanze sasa kuomba Mungu atoke kwenye hivyo vifungo. Na kama bado imani yako iko chini, kutoka kwenye hivyo vifungo. Namba moja, hiyo tamaa ya kimwili. Namba mbili, kichwa cha habari nisema matatizo yanayopelekea kukosa uaminifu kwa Mungu. Ni nini kinakupelekea kukosa uaminifu kwa Mungu? Tamaa namba moja. Tamaa za kimwili. Tamaa za kimwili. Unataka mambo makubwa zaidi ya vile ulivyonavyo, makubwa kama vya wenzako. Wivu. Wivu uko kwenye tamaa. Niliwaambia hamna haja ya kuwa na wivu duniani, kwa sababu kila mmoja amekuja kutimiliza. You are here to compete, to complete, not to compete. Amko kwa ajili ya kushindana, kwa sababu kila mmoja amekuja na destiny yake, kila mmoja na vision yake, kila mmoja na njia yake ya kupita. Kwa nini umwonee wivu yule mwenye magari matano hata kama mlikuwa mnakaa dawati moja darasani? Wewe hauna hata, hamna haja ya kumwonea wivu, kwa sababu kila mtu ana njia yake ya kupita. Uko makazini, hakufai. Hakufai. Mtu uko tayari kabisa kumtoa mwenzako roho. Mtu yuko tayari kumtoa mwingine roho. Kwa sababu tu ya nini? Cheo. Itakufaidia nini ukipata ulimwengu wote ukapata hasara ya nafsi yako? Umefanya hayo yote ndani ya wiki moja na wewe unakufa. Unaenda wapi? Kwa nini utake kile cheo cha mwenzako kule kazini? Mpaka unaanza kumwonea wivu. Na wengine wanaparangana kabisa yule mtu ashushwe cheo. Uko kwa ajili ya kutimiliza, sio kushindana. Hakuna sababu ya kushindana. Wewe tu cha kufanya, parangana, uhakikishe uaminifu wako na Mungu uko valid. Hiyo point naomba upigie mstari. Uaminifu wako na Mungu uko valid. Yaani katika pita pita yako huku na huku na huku, kila unachotaka kufanya hakikisha hichi ninachokifanya sitavunja uhusiano, uaminifu wangu na Mungu. Mungu yeye yuko pale pale. Nimesema habadiliki, unchangeable God. He is faithful God. Ahadi zake zote za kwenye Biblia ni za kweli, ni hakika na kweli. Wewe ndiye unayevunja makubaliano kwa ajili ya uasherati na ukahaba.
Tumesoma kwenye Yeremia. Namba 2, ukosefu wa maarifa ya kimungu. Ukosefu wa maarifa ya kimungu unasababisha watu wapoteze uaminifu wao kwa Mungu. Kukosa maarifa ya kimungu. Kila siku ombea maarifa ya kimungu. Omba Mungu, ninaomba maarifa ya kimungu. Muombe Mungu akusaidie akupe maarifa ya kimungu. Sasa wanaokosa maarifa ya kimungu ndo wao ni rahisi sana kuwa taken away. Wanaokosa maarifa ya kimungu ni rahisi sana kuchukuliwa chukuliwa, kama huyu aliyeshauriwa na rafiki zake waende kwa mganga wa kienyeji eti mume wake asifungwe. Kama ni hivyo magereza huko usingekuwa hayana watu. Unaenda na hela yako unatoa. Kukosa maarifa ya kimungu. Huyu angekuwa na maarifa angekataa kabisa huko. Ni vile bado hajamjua Mungu wake. Kwa hiyo yuko tayari kuwa kahaba. Yuko tayari kuwa mwasherati na kutoka nje ya ndoa na Mungu. Kuwa kahaba wa kiroho. Akamwacha Mungu. Amesema kwenye Yeremia, anafanya nini nyumbani kwangu wakati amefanya uasherati? Anauliza. Umeshaenda kwa mganga wa kienyeji, bado una uwezo wa kurudi magotini uniambie Mungu 1 2 3? Ni lazima uanze upya. Ingie, nimesema ingie umwombe Mungu maarifa yake ya kimungu. Mwambie Mungu ninaomba maarifa. Kila siku wewe omba tu maarifa ya kimungu kama huna. Lakini maarifa ya kimungu, kila kinachokuja mbele yake kipe test ya kiroho, give it a spiritual test. Kila kinachokuja mbele yako chochote kile. Kwa hiyo ndani yako unatakiwa uwe very sharp. Mtu anakuja rafiki yako anakuambia twende kwa mganga wa kienyeji 1 2 3. Keep a spiritual test. Kwa mganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji Mungu atanionaje? Hapo tayari. Hapo mbona alikuwa na jibu la haraka sana. Nikienda kwa mganga wa kienyeji nimemkosea Mungu, kwa nini niende? Kataa. Tena nimesema kataa hata kama ni mama yako. Kataa. Bora watu 1000 wakukatae ukijua kwamba umemfurahisha Mungu. Kila kinachokuja keep a spiritual test. Be spiritually alert. Ndio kuwa wa kiroho huko, sio unaendaenda tu. Na uwe na maarifa ya kiroho. Uwe na maarifa ya kiroho. Shetani anawainda watu wa hivyo wasiokuwa na maarifa. Anajua huyu nikipita huku tu kwenye huyu si anajaribu kazi. Anatafuta kazi huu mwaka wa 4, ngoja nipitie huku. Nipitie huko huko kwenye hilo jaribu lake la kazi. Unakutana na bosi anakwambia sasa naomba uwe girlfriend wangu 1 2 3 nakupa kazi. Si mko ambao mmepata kazi kwa njia hiyo. Unaenda ukijua kabisa hapa namkosea Mungu. Unajua ndani yako kabisa hichi ninachoenda kufanya namkosea Mungu, lakini bado unaenda. Bado unaenda. Yaani uko tayari kupoteza uaminifu wako kwa Mungu kwa sababu ya kazi. Wengi hawana ufahamu juu ya mapenzi ya Mungu kwao. Kichwa cha habari kwa hivi ninavyovizungumzia ni matatizo yanayosababisha watu wakose uaminifu kwa Mungu. Namba 1 nimesema tamaa za kimwili. Namba 2 nimesema kukosa maarifa ya kimungu. Namba 3, watu hawajui mapenzi ya Mungu kwao. Fikra zao zimetawaliwa na nguvu za giza, wanashindwa kuwaza kwa nini wako duniani. Hili somo huwaga nalipenda na sichoki kulikumbushia kila siku. Uko duniani kufanya nini? Kwa nini uko duniani?
Kwa nini uko duniani? Ndio hichi Mungu anachokizungumzia. Kwa nini uko duniani? Sasa wengi hawana ufahamu juu ya mapenzi ya Mungu kwao. Mawazo yao yametawaliwa na nguvu za giza. Wanashindwa hata kuwaza kwa nini wako duniani na kitu gani wanapaswa kufanya. Kama unajua na unafanya kusudi lako, unaenda kwa mganga wa kienyeji saa ngapi na kutafuta nini? Kule kwa masponsa unaenda kufanya nini? Ukijua kwamba unafanya kusudi la Mungu, ulale na njaa, ulale unaumwa mzima, una chakula, una nini, vyote unavumilia ukijua natembea kwenye kusudi la Mungu. Mungu ametumia vitendea kazi vyake kukutengeneza. Unatembea na vitendea kazi vya Mungu bure. Unatembea na karama za Mungu bure. Kuna watu mna karama za uponyaji mnatembea nazo, alafu watu wanakufa hospitali. Wewe umeshawekewa ndani yako vitendea kazi kiasi kwamba ukienda ukambandika mkono yule mtu, pona kwa jina la Yesu, anainuka. Lakini unatembea navyo, uko busy. Uko busy na mambo yako. Matokeo yako wagonjwa wanakufa hospitalini. Kila siku nawaambia mtadaiwa. Mtadaiwa wale watu wanaopotea kule. Kufa kwa hasara ni kufa na vitendea kazi vyako vikiwa vimejaa vumbi. Niliwapa ushuhuda wangu wakati nawafundisha somo la kusudi. Jinsi nilivyoambiwa na yule kijana kwamba ananiona ndani yangu nimebeba treasures, alafu zimejaa vumbi kiasi kwamba ukifanya vumbi linatimka. Zamani kabla sijaanza kutumika. Sasa ndio hivyo. Kuna watu mna karama hapa mmepewa na Mungu mbali mbali. Wengine mmepewa karama za kuombea walevi. Matokeo yake ndio nyinyi mkiwakuta wameanguka huko miferejini mnaanza kuwa, hey, huyu naye jamani. Bila kujua wewe ndio umesababisha ule mtu alale kujikojolea. Kama unajua wewe umeletwa kwa ajili ya yatima, fanya. Wewe uko duniani kwa sababu gani? Kuganga mioyo, niliwaambia kuganga mioyo ni kusudi. Kuna watu mpaka wanataka kujiua hapa. Au wanaotaka kujiua wamekata tamaa, mioyo yao imezimia. Kuna watu wako duniani kazi yao ni kuganga mioyo ya watu kama hao. Ndani yao Mungu amewakirimia. Mungu akikupa kusudi, kila mtu amekuja na vitendea kazi vyake. Hawezi kukuleta wewe kazi yako nimekwambia ukagange mioyo, alafu akulete tu. Anakuwekea na vitendea kazi ndani kiasi kwamba yule aliyekufa moyo, moyo wake unamwaga damu, kitendo cha kumwambia neno moja tu, lile neno linatoka na nguvu ya Mungu. Likiingia ndani ya moyo wake linaponya ule moyo. Bila kujua kinywa chako wewe kimewekwa mamlaka. Mamlaka ya kuganga watu mioyo. Unasikia watu ukisikia mtu anakufa huku na wewe kazi yako ni kuganga mioyo, unasema kweli kweli. Amen. Haleluya. Wale mnaojiuliza kwa nini nafuatwa watu na watu ambao hata wengine siwajui. Na Mungu akishakwambia kazi yako ni hii, usitegemee kila siku anakuletea watu waliokufa mioyo. Kulifanya kusudi la Mungu ni kuanza kutafuta hao watu wewe mwenyewe. Utoke sasa uanze kutafuta watu waliokata tamaa na kuanza kuwapa tumaini. Hiyo ndo kitu Mungu anataka. Nimewambia hakuna haja ya kushindana. Hakuna haja ya kucompete. We are here to complete each other. Wewe kazi yako kuganga moyo, wewe mwenyewe utahitaji mtu mmoja akusaidie kwa kitu fulani. Kwa sababu you are not complete. Hakuna aliye complete. Asijamna ambaye anatakiwa ajione yeye ni full package.
Kwamba mimi sihitaji huku. Ndio maana kuna mapilot, kuna maengineer, kuna nani. Kama ni hivyo kila mtu angekuwa na ndege yake, kila mtu angekuwa na meli yake, kila mtu angekuwa na hospitali yake. Yeye ndio huyo huyo dokta, yeye huyo engineer, fundi umeme huyo huyo, fundi friji yeye likiharibika anatengeneza mwenyewe, lakini hakuna. Sasa kusudi Mungu anasema hapa, wengi wanakosa uaminifu kwa sababu hawajasimama kwenye kusudi. Wewe ukijua unafanya kusudi la Mungu, kwanza utajaa na amani tele. Kusudi. Na hakuna ambaye amekuja kwa bahati mbaya duniani. Kila mtu analo kusudi la kufanya. Kila mtu. Everyone. Kila mmoja analo kusudi kwa nini Mungu amemleta duniani. Kwa sababu niliwaambia kusudi huwa linaanza, mtu anakuja baadaye. Mungu anasema nina uhitaji wa watu wa kuwaganga watu mioyo kule duniani. Anafikiria, aha, ngoja ni muumbe nani? Jane. Jane anakuja duniani kwa hiyo kazi moja. Wakati Mungu anamuumba Jane, before I knew you, before I formed you, I knew you. Kabla sijakuumba nalikujua. Nilijua Jane anakuja duniani kwa ajili ya kuganga watu mioyo. Ataigangaje mioyo wakati sijamwekea vitendea kazi? Anamwekea ndani yake vitendea kazi. Ndio maana usione wale watu wanaokufuata wenye matatizo ya ndoa. Kuna wengine hamjaolewa, mnaishia kusema mimi niko single lakini nafuatwa tu na wake za watu wenye shida za ndoa. Si mko huku ndani? Wengine hata siwajui. Mimi nawashaurije? Mungu anakuonyesha sign, anakusaidia. Wewe kazi yako ni kusaidia hawa watu. Yaani hapo ujue kwamba ndani yako tayari amekukirimia. Ndani yako tayari una vitendea kazi. You are equipped kwa ajili ya kufanya ile kazi. Usiogope, anza mara moja, wala usifikirie watanionaje. Amen. Wewe ujue tu kwamba kinywa chako kina mamlaka. Ukisema kitu yule mtu anapona. Sasa kuna ndoa zinakufa huko kwa sababu tu Stella aliletwa duniani kwa ajili ya kuombea watu wenye ndoa zao. Yuko busy yeye mwenyewe anatafuta mume. Tena saa nyingine Mungu anakutega, akupi mpaka ufanye cha kwake. Waombee kwa mzigo. Baada ya kuombea uko busy unaomba Mungu, unaomba mume. Watu wenye matatizo ya ndoa kule, mwingine wanakata tamaa, wanakufa, wanafanya nini? Wewe uko busy unaomba mume. Mungu amekuleta duniani kufanya nini? Anataka utembee kwenye hicho ambacho amekuleta duniani kufanya bila uoga wowote. Usiogope chochote. Kuna mtu aliniambia yeye ni nesi, akaniambia alishaambiwa karama yake ni karama ya uponyaji, lakini akiombea watu wenzake wanaanza kumsema, wanamcheka kule hospitali, wanambeza, amekata tamaa. Usimwangalie mwanadamu. Wapo watakuja. Wewe ni zaidi ya Yesu. Wewe ni zaidi ya Yesu. Kama Yesu walimbeza, wakamtemea na mate, wakamtukana, wakampiga na mijeredi, wewe kusemwa tu, kubezwa ile mara moja unataka kukata tamaa. Uko duniani kufanya nini? Mungu amekuleta kufanya nini? Unakifanya? Usipoteze uaminifu wako. Hii ni lingine ambalo linafanya uaminifu wako upotee kwa Mungu. Mungu amekuleta na kutegemea, na wengine mmeongeleshwa, mnajua kabisa, lakini bado hamfanyi. Namba 4, wanakosa uvumilivu. Wengi wanapopitia matatizo wanamsahau Mungu. Niliwasomea story ya yule dada ambaye anatafuta mtoto miaka 10. Niliwasomea story yake ni ndefu sana. Anasema yeye ni yatima. Mama yake sio yatima. Mama yake alifariki yeye akiwa na miaka 11. Akachukuliwa kwa mama mdogo, kukawa na mateso.
Lakini akasoma kwa shida. Na anakiri alimuona Yesu. Kwa sababu form 4 alipata division 1, form 6 akapata division 1, akaenda chuo, akamaliza chuo, akapata mume, akaolewa, akapata kazi. Swali lake, kwa nini sizai? Kwa nini sishiki mimba? Amekata tamaa. Anataka kumziria Mungu. Mmoja tu. Jambo hili mmoja tu. Kakiri mwenyewe kule. Nimesoma shule za serikali ambazo ada yake ni ndogo sana. Lakini hiyo hiyo ada ndogo tulikuwa tunashindwa kulipa. Nimesahau akasema mama yake alikufa kwa HIV. Wadogo zake wawili wakafa kwa HIV. Yeye peke yake ndo akabakia kwa mama yake. Sasa kumaliza shule ya msingi kwenda sekondari. Sekondari kupata division 1, form 6 akapata division 1, akaenda chuo akamaliza, akapata kazi, akapata mume, akapata ndoa na HIV amepona. Vyote hivyo ni nani alikuwa anafanya? Sasa hilo moja tu, hilo moja linataka kufanya uaminifu wako na Mungu uondoke. Miaka yote hiyo uko tayari kupoteza uaminifu wako kwa Mungu kwa sababu ya hilo jambo moja tu, hata kama ni miaka mingapi. Amesema ni miaka 10. Kasema ni miaka 10. Miaka 10, miaka 10 anatafuta mtoto. Haijalishi. Haijalishi unatafuta miaka 25. Ibrahim alisubiri miaka 25 tangia Mungu amempa ahadi kwamba nitakupa uzao wa kwako. Miaka 25. Wewe umetimiza miaka 10 bado unalalamika kiasi hiko mpaka unataka kumwacha Mungu kwa sababu ya jambo hilo moja. Uvumilivu. Niliwafundisha somo la uvumilivu. Uvumilivu ni kutokata tamaa ukiamini kwa mambo mazuri yanayokuja. Uvumilivu ni kutokata tamaa ukiamini kwa mambo mazuri yanayokuja, haijalishi yatachukua muda gani. Hiyo definition ya uvumilivu. Sasa wengi wanaoenda kwa waganga wa kienyeji wamekosa uvumilivu. Anaona hii kesi yangu huja nikaisolve kule. Unamwacha Mungu. Uko tayari kuvunja uaminifu wako kwa Mungu baada ya vyote hivyo alivyokufanyia. Na tena unaona kabisa kama sio Mungu nisingefika hapa. Hilo moja tu, kwa nini ukubali hilo moja tu likufanye uvunje uaminifu wako kwa Mungu? Unakata tamaa. Mungu hapendi watu wanaokata tamaa. Hapendi kabisa. Kwa nini umkatie tamaa? Kwa sababu yeye ndo anajua kila kitu. Inawezekana akujibu hivyo unavyotaka, yeye ndo anajua kwa nini. Yeye ndo anajua kwa nini imekuwa hivyo. Amen. Sasa nini kifanyike ili kurudisha uaminifu? Sawa, umeshaenda kwa waganga wa kienyeji, wewe saizi na Mungu hamna tena mkataba wa uaminifu. Umeshakuwa kahaba, umekuwa mwasherati, umemwacha Mungu, umetenda dhambi, mme breach contract. Wewe na Mungu sio tena partners kwenye uaminifu. Na amesema kwenye neno lake, huyu mpenzi wangu anafanya nini kwenye nyumba yangu ikiwa amefanya uasherati? Sasa nini kifanyike? Anasema yeye ni Mungu wa rehema nyingi sana. Anasema ni vyema warudi, wanirudie mimi na kumkiri mwanangu Yesu Kristo na kuanza maisha mapya na mimi. Nimesema hapo lazima urenew mkataba ndio upate ujasiri wa kukaa ndani ya nyumba yake. Anasema Yeye ni Mungu wa rehema nyingi. Wanirudie mimi na wamkiri mwanangu Yesu Kristo. Waokoke, wamkiri mwanangu Yesu Kristo. Niwaambia kuokoka sio dini mpya. Kuokoka ni kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unampa nafasi atawale maisha yako. Wanirudie mimi na wamkiri mwanangu Yesu Kristo, ili waweze kusamehewa dhambi zao, ndipo waweze kurudisha uaminifu wao kwangu. Kuna yule dada alitoa ushuhuda. Yuko hapa yule alitoa ushuhuda mwezi uliopita, ambaye mume wake alikuwa amepelekwa, alikuwa amekamatwa, alikuwa ni lawyer or something. Yuko dada hapa. Alishuhudia mwezi uliopita, amenitumia ushuhuda jana au juzi au leo. Alisema mume wake aliondoka nyumbani akaenda kwa mwanamke mwingine akapanga na nyumba huko. Miaka si miwili nafikiri. Baadaye huyu dada alivyoanza kuomba, akasikia mume wake amekamatwa, akaenda kumtoa pamoja na vyote alivyomfanyia. Akaenda kumtoa. Alivyomtoa ndo ilikuwa tiketi ya yule mume kurudi nyumbani. Sasa ili kurudisha uaminifu, Mungu anataka ugeuke. Geuka, uanze upya na yeye, uanze upya, renew your contract na yeye. Kwanza kwa kumkiri mwanaye Yesu Kristo, na uache njia zako mbaya, acha uovu wako, alafu ndo utamuona. Hasa pa inawezekana huyu dada aliomba sana miaka yote miwili, ameomba sana, ameomba. Inawezekana labda hata mpaka kwa waganga alienda, sijui, hajasema kuhusu habari za waganga. Lakini inawezekana amefanya hivyo vyote, lakini mume hajarudi. Lakini hebu angalia Mungu alivyomrudisha kwa njia ya ajabu. Ameanza maombi, mume kakamatwa, kaenda kumtoa, ndio ikawa tiketi ya mume kurudi nyumbani, na hataki tena kusikia habari za yule mwanamke mwingine. Jana ameniandikia anasema, sasa mnatakiwa kubadilika, kugeuka. Anasema, shalom mtumishi, namshukuru Mungu sana kwa namna ninavyoona mabadiliko ndani yangu. Kwa kweli ninakuwa kiroho na ninaona maisha yangu yanakuwa na furaha. Moyo wangu una utulivu kabisa despite ninayopitia. Sasa ukiwa mwaminifu kwa Mungu, ukiwa ndani ya hilo agano contract, ukiwa kwenye huo mkataba wako na Mungu, amani ni kitu cha kwanza. Bila kujalisha unapitia wapi. Unaweza ukawa na amani alafu ndani hauna hata shilingi 100, lakini una amani iliyopitiliza, amani ya Kristo. Sasa anasema moyo wangu una utulivu kabisa despite ninayopitia. Ninamshukuru Mungu kwa kunifikisha hapa nilipo, na namshukuru Mungu kwa kukutumia kuokoa watu wake. Kuna kitu nilikuwa sielewi. Unapofundisha pigana kiroho na si kimwili, nilikuwa najiuliza wenzangu wanawezaje? Au kuna wateule? Au kuna wateule nami siko katika kundi hilo? Pale napoambia upige vita vya kiroho sio vya kimwili, yeye anauliza mtu anawezaje kupiga vita vya kiroho na sio vya kimwili? Au kuna watu special? Kila wakati nilikuwa natafakari natokaje kwenye vita vya mwili na kuhamia vita vya kiroho. Kwa sasa naweza kusolve issues kwa kumshirikisha Mungu na nikapata amani ndani yangu. Kwa upande wa Mungu kuna raha jamani. I don't know how to explain it. Ila Mungu kanibadilisha jamani, utukufu virudi kwake Baba. Nilianza marathon 1 leo siku ya 5 kwa ajili ya kumwombea mume wangu. The first day baada ya kumaliza kuomba nilikuwa sitting room. Wakati naomba na yeye alikuwa chumbani. Nimemaliza kuomba akaniuliza, ulikuwa unaomba na nani? Mnasikia? Ulikuwa unaomba na nani? Nikamwambia peke yangu. Akaniambia nimesikia mkiomba wawili. Au unaomba na mchungaji kwa simu? Nikamwambia hapana.
Nilikuwa mwenyewe. Akaniambia utakuwa ulikuwa na Roho Mtakatifu, maana nilitaka kuja kusikiliza, nikaona nitakupotezea connection. Basi akaanza kunisimulia historia ya kwao na ndoto alizokuwa anaota akiwa mdogo, family history sio nzuri kabisa, na ndoto alizokuwa anaota zinaonyesha kabisa ana vita katika maendeleo yake. Kutokana na family history yake nimegundua upande wa baba yao vizazi vitatu hawakuweza kukaa kwenye ndoa kabisa. Mnaona? Hawakuweza kukaa kwenye ndoa kabisa, ndio maana hata kwake ilikuwa hivyo. Sasa hii ndio maana ya kupigana vita ya kiroho. Wewe unaanza kuanza kwenda kupigana na mchepuko wa mume wako. Tena hata na kwa maombi. Ikifika ile sehemu ya kuombea yule anayetembea na mume wako, unatuma na fire kabisa. Bila kujua tatizo liko kwa mume. Ona sasa huyu. Na angejuaje? Unaona uzuri wa Mungu? Mungu ukimrudia, ukimgeukia, ukawa mwaminifu kwake. Nimesema Mungu anataka uwe mwaminifu kwake. Mengine yote ni marahisi sana. Angejuaje haya yote? Angejuaje kwamba ukoo wa mume wake vizazi vitatu vyote hawakukaa kwenye ndoa? Hilo ni tatizo tayari. Kuna tatizo kwenye roots. Wewe badala ya kushughulikia roots, unakatakata matawi, michepuko, matusi. Unawafuata, unawagombeza, unawapiga mkwara, mume wangu 1 2 3. Imesaidia? Tangia umeanza kupigana imesaidia? Au kila siku wanaibuka wapi? Utapigana na wangapi? Wanaibuka wapi? Kwa sababu mzizi unachipua. Huyu tayari Mungu ameshaanza kutembea kwenye maisha yake. Imagine mume amelala ndani anasikia sauti za watu wawili. Huyo mwingine alikuwa nani? Na huyu mume anaenda kubadilika. Kwa nini? Ameshakuwa mwaminifu kwa Mungu. Wame renew contract na Mungu. Sasa huyu ndo Mungu ameshaanza kumtembelea. Na huyu mume atabadilika kupitia yeye. Ni kwa nini? Kwa sababu anaenda kushughulika na roots. Anaenda kushughulika na mizizi. Sio kuanza kupigana pigana na michepuko, kugombana gombana. Hamna solution hapo. Kwa namba 1 anasema yeye ni Mungu wa rehema nyingi. Mrudie na umkiri mwanaye Yesu Kristo ili uweze kukombolewa dhambi zako, ndipo utakapoweza kurudisha uaminifu wako kwake. Huyu anasema kumrudia Mungu ni kutubu na kuanza upya na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Dada, sijui nianzie wapi. Sijui. Mimi ni binti nimeokoka. Niliokoka kitambo sana toka nipo shuleni. Dada, katika maisha yangu ya wokovu nilikuwa ninajiamini sana kwamba mimi nimepata wokovu hasa. Nilikuwa nina ujasiri wa kutenda dhambi na kujua kabisa, kwa kujua kabisa, alafu najisemea moyoni kwamba toba ipo. Hakuna shida hapa. Sikuwa najua kama nakosea. Nilijiamini kwamba toba inanisaidia. Sikujua kama nakosea kwa sababu kama kanisani naenda, kwaya naimba, matamasha sikosi, lakini nilikuwa mtovu wa nidhamu niliyeshindikana. Nimeanza marathon 1 dada, siwezi kuelezea. Ninamwogopa Mungu sana sana sana. Yaani nimejikuta kila nikitaka kuongea au kufanya chochote namfikiria Mungu kwanza. Yes. Hiki ndio kitu nimefundisha. Kabla ya kufanya chochote, hata kabla ya kuongea, hata kabla ya kujibu chochote, mfikirie kwanza Mungu. Mfikirie Mungu kwanza. Hichi ninachofanya, Mungu atafurahi au atakasirika? Kila nikitaka kuongea ama kufanya chochote namfikiria Mungu kwanza. Namuogopa sana na kiukweli nimebadilika sana sana. Mawazo ninayowaza sasa hivi ni si kama ya zamani. Hakuna uchafu unaopita akilini mwangu. Nimebadilika mpaka sura.
Maana marafiki zangu siku hizi wananiambia anakuwa mzuri sana kila siku, na sielewi why, maana sipaki hata lotion. I say huyu Mungu. Niliwaambia dhambi zinafanyaga pia hata uso unabadilika. I say huyu Mungu. Mchumba wangu pia amebadilika. Tumeamua kuingia kwenye makubaliano na Mungu ya kutojihusisha na ngono mpaka ndoa. Ni vikali, ninaamini nitashinda kwa sababu tayari naona mabadiliko sana. Amen. Baada ya kugeuka tu, anaogopa na dhambi. Na ndio hiki Mungu anataka, ogopa dhambi. Mtangulize yeye. Unaogopa dhambi kwa nini? Kwa sababu unataka kulinda uaminifu wako kwake. Shikilia uaminifu wako kwa Mungu, usikubali uondoke hivi hivi. Kwa hiyo namba 1 ni hiyo, Mithali 16:6 na 7. Mithali 16:6-7 inasema, kwa rehema na kweli uovu usafishwa. Kwa rehema na kweli uovu usafishwa. Kwa kumcha Bwana watu hujiepusha na maovu. Njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye. Kwa rehema. Mungu anataka urudi kwake kwa rehema, ukatubu, uanze upya na yeye. Anasema kwa rehema dhambi husafishwa, uovu husafishwa. Unasafishwaje? Kwa kurudi kwake na kutubu yote ambayo umefanya, umemkosea. Anataka urudi kwake utubu. Amen. Hiyo ni hatua ya kwanza. Namba 2, watembee katika mapenzi yake, huku wakizingatia kufanya yale yanayompendeza Mungu. Endelea kurudi magotini wewe ambaye hujui kwa nini uko duniani. Rudi muulize Mungu, umenileta duniani kufanya nini? Endelea kumuuliza Mungu. Ni mwaminifu sana, atakwambia. Kingine, jikague. Nisema unaenda kajikague. Wewe una passion za nini? Hizo passions ulizokuwa nazo au vipawa au karama ni sign kwamba ndo kitu ambacho umekuwa equipped nacho, ndo kitu, ndo vitendea kazi ambavyo Mungu amekuwekea ndani yako. Sasa hivyo vipawa ulivyokuwa navyo ni dalili moja wapo ya kusudi lako, ni sign moja wapo ya kusudi lako vile ulivyo. Lakini pia jikague, waga unafuatwa na watu wa aina gani? Nimetoa mfano kama wale ambao wao wanafuatwa na watu wamekata tamaa, au wake wana shida kwenye ndoa, au unashangaa tu mbona anafuatwa na watu wana shida za kupata watoto, wananisimulia tu stories zao. Hiyo ni ishara, ni sign Mungu anakupa, anakuambia hapa wewe unatakiwa utembee hapa. Na akisha kwambia hivyo, anataka wewe uanze sasa kufanyia kazi. Au tunashangaa wagonjwa ukiwaombea wanapona. Au inawezekana hata Mungu alishakwambia hata kwa njia ya ndoto. Anataka utembee kwenye kusudi lake na wala usifanye yale yanayomchukiza yeye. Ufanye yale yanayompendeza wewe. Ndio definition ya uaminifu. Tumesoma definition ya uaminifu. Nimeelezea ni kufanya yanayompendeza Mungu bila kutegemea fadhila. Unafanya bila kutegemea, mimi nafanya hili kwa sababu nataka kujibiwa hapa. Mimi nafanya hili kwa sababu ninataka mume. Mimi nafanya hili kwa sababu nataka sponsor wa shule. Mimi nafanya hili kwa sababu nataka 1 2 3. Mungu anataka ufanye naturally bila kutegemea kila kitu. Nimetoa mfano wa bibi wa mume na mke nyumbani. Unapofanya mema kwa mume wako au mke wako, hautegemei something in return. Hautegemei kulipwa kitu. Unafanya kwa sababu unampenda. Unafanya kwa sababu uko kwenye agano. Unafanya kwa sababu mmeshaweka kiapo nyinyi wawili. Amen. Sasa anasema mtembee kwenye kusudi lake. Usikubali kufa kwa hasara. Amen. Namba 3, usikubali kushawishiwa na shetani. Mungu anajua kabisa kwamba shetani ni mshawishi. Mshinde. Anasema usikubali, usiruhusu kushawishiwa na shetani. Na kila mmoja asimame.
Asimame kwa nafsi yake, kila mmoja achunge nafsi, kila mmoja achunge nafsi yake mwenyewe. Shikilia nafsi yako wewe, usikae ukaambatana kwa sababu huyu mtu anachofanya basi na mimi nifanye. Kila mtu, wewe lilia nafsi yako. Chunga, ichunge nafsi yako, be responsible. Wewe mwenyewe kuwa responsible na nafsi yako. Usitegemee kuna fulani ataniombea, kuna mchungaji wangu ataniombea. Wewe mwenyewe how are you responsible? Wewe mwenyewe ukoje responsible na spirit yako, na nafsi yako, na mwili wako, na kila kitu chako, ukoje responsible? Ndio hicho Mungu anataka. Be responsible. Yes. Kwa kila mmoja achunge nafsi yake na awe na uchungu ndani yake, uchungu wa kimungu. Yaani nafsi yake iwe na uchungu wa kumtafuta Mungu. Asikubali, asiridhiki hapo alipo akaona nimefika sasa. Kuna watu wanajionaga wamefika. Tulivyokuwa Mbeya juzi, baba akasema waambie hivi hawa watu wa Mbeya. Waambie hivi, Mbeya wanajionaga wanaona wamefika. Mbeya, hiyo ilikuwa message ya Mbeya. Wanaona wananijua mimi, lakini bado. Kuna watu wanajiona mimi nimeokoka 10 years back. Haujafika bado. Taka kumjua yeye kila siku. Bado hakuna ambaye amefika, hakuna hata mmoja. Kila mtu ana nafasi ya kuchukua, kila mtu ana step ya kuchukua. Akasema Mbeya wanafikiri wamefika, lakini bado. Nilichofurahi tu ni kwa sababu wakati tunaenda Mbeya baba hajatuambia ombeni uchawi, uganga, mazindiko, nini. Hivyo vitu hajatuambia tuombe. Mikoa mingine ukienda cha kwanza unaambiwa kule uchawi, uganga, mazindiko. Yeye mwenyewe baba anasema nendeni kule, lakini ombeni kwanza hivi vitu. Kwamba huku mpaka huku kwa waje wapewe message kama ya Mbeya, labda hao wamejiona wameridhika. At least hamna vitu kama hivyo. Hivyo vya uchawi unini unini viko, lakini havijachukua kasi kama mikoa mingine ukienda. Lakini hawajafika, waambie hawajafika bado. Wameridhika. Wameridhika na walipo, lakini bado. Sasa usiridhike hapo ulipofika ukajiona mimi ni mlokole. Tena mlokole wa mazoea kama huyo ambaye tumetoka kumsoma hapa. Mlokole lakini bado anafanya uzinzi. Alafu anasema nikimaliza naenda kutubu. Mlokole lakini bado anasengenya watu. Mlokole bado ana wivu. Na bado unajiita mlokole, umeokoka miaka 10 iliyopita. Kwa kuwa na uchungu ndani yako wa kimungu na hofu ya Mungu, na acha kutenda dhambi. Uwe mwenye haki mbele za Mungu na uaminifu. Zaburi 37:28 anasema kwa kuwa Bwana hupenda haki, wala hawaachi watauwa wake. Wao hulindwa milele, bali mzao wasio haki ataharibiwa. Hapo amesema wawe na haki na wa uaminifu. Wewe mwenye haki ni kwamba ni mwaminifu mbele za Mungu. Amesema watalindwa milele. Hata upitie, anasema hata upitie magumu kiasi gani, usiache uaminifu wako uondoke, upotee mbele za Mungu. Ishikilie uaminifu wako, kuwa mwaminifu mbele zake siku zote mpaka siku unakufa, hata upitie gumu kiasi gani. Petro wa kwanza 4:19. Basi wao wateswao kwa mapenzi ya Mungu na wamwekee amana roho zao katika kutenda mema, kama kwa muumba mwaminifu. Kama kwa muumba mwaminifu. Mungu uaminifu wake haupotei, uko pale pale. Nimesema yeye habadiliki, unchangeable God. Huwa habadiliki. Wewe ndio unabadilika na ndio unamfanya sasa yeye zile ahadi zake alizozitamka. Nimewambia kwenye Biblia kuna ahadi zaidi ya 8,000 za kutoka kwa Mungu, lakini wewe ni mwaminifu kwake. Mwisho amemalizia Amemalizia hii, acha niisome. Amesema wasisitize wawe waaminifu kwangu, maana mimi sipati shida yoyote. Ila shida ni kwao kwa kutokurithi uzima wa milele. Anamaanisha nini? Wewe ukikatiza yale makubaliano yenu, ukitoka kwenye uaminifu, hasara sio kwake, hasara ni kwako. Yeye hamna hasara anapata, hasara ni wewe ndio unapata, maana hutaurithi uzima wa milele. Ume breach contract. Sasa wewe na Mungu bado mko kwenye mkataba wa uaminifu. Kila mtu ajiulize ndani yake. Je, unafanya yanayompendeza? Wewe sio kahaba, aufanye uzinzi, unafanya yanayompendeza, hautendi dhambi. Jikague sasa, hakikisha una renew mkataba wako wa uaminifu kwa Mungu. Kwanza kwa kufanya yanayompendeza. Tubu, tumeona kule unaanzaje upya. Unatubu kwanza. Tubu, anza upya na Mungu, acha njia zako mbaya. Hata kama ulienda kwa mganga wa kienyeji, bado una nafasi ya kutubu. Tubu, muache yule, mwambie Mungu, nimerudi kweli, nilikuwa kahaba. Ewe mwambie hivyo hivyo. Nilikuwa kahaba, nilikuwa mwasherati, ila nimerudi kwako. Acha dhambi na ufanye zile fursa 10. Zile fursa, hakikisha kila siku unafanya at least moja. Badilika completely. Badilika, hata watu wakikuona waseme, nini kimetokea? Hata watu wapende sasa kuwa kama wewe. Mzalie Mungu matunda. Wala usijali nani anasema nini. Yeye kukujua natosha.
Tangia umegawanya bahari ya Shamu, haitaka igawanyike tena.
Amen.
Mkono wako ulitenda.